Kesi namba 12 ya mwaka 2022 inawakabili washtakiwa watano akiwemo Makoye Lusana, Masunga Mange, Pasco Mange, Hoka Mazuri ambaye ni mke wa marehemu pamoja na Shija Salum wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kwimba na kusomewa mashtaka yao na mwendesha mashtaka wa serikali Robert Mwanakatwe, huku akitakiwa kutokujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamume aitwaye Mange Washa. Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano ambao walikuwa wanahusika na mauaji ya Mange Washa, ambayo mauaji hayo baada ya kufanya uchunguzi wa kina ilibainika kwamba yalikuwa ya kupangwa na yalikuwa yamepangwa na mke wa marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Hoka Mazuri.
Inadaiwa watu hao Desemba 1, 2022 walimuua Mange Washa kwa madai kuwa alimfukuza mtoto wake nyumbani ambaye alikuwa akituhumiwa kuiba mifugo. Ndipo mshtakiwa namba 4 aitwaye Hoka Mazuri ambaye ni mke wa marehemu aliwaambia watoto wake wawili ambao pia ni washtakiwa watafute watu wengine ili wamuue baba yao. Baada ya kuwapata na kuwapa kiasi cha shilingi 800,000 wakatekeleza mauaji hayo, ambapo Desemba 5 walitiwa mbaroni na Desemba 14 wamefikishwa mahakamani na kusomewa shtaka la mauaji linalowakabili. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kwimba Ndeko Dastan ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 28, 2022 itakapotajwa tena kutokana na upelelezi kutokamilika. Hizi ni update kutokea mahakamani.